Sawa, ni kwamba mabosi wa Simba wametana ghafla jijini Dar es Salaam na kufanya kikao kizito, ikiwa ni saa chache tangu wamfukuze aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco na kuanzisha ama kuazimia kushusha mashine kali za kutengeneza kikosi bora na cha kibabe kwa msimu ujao. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kututazama, aidha uko Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki au uko Tanzania, lakini pia unaweza ukawa USA. Hebu tuambie unatupata vipi hapo ulipo, itakuwa ni poa sana. Chia comment hapo tufahamu pia unatupata ukiwa wapi, au sio? Sawa. Ambiwa Simba kushusha msauzi Mkameruni, na ni kwamba tu kikao hicho kinachoelezwa kuwa kiliwahusisha baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez iliamua kwa pamoja kusajili nyota wapya wanne wa kimataifa kuchukua nafasi ya itakayowatema waliopo kikosini kwa sasa. Miongoni mwao ni Mkameruni aliyewahi ama aliye mkali wa mabao na wa Afrika ya Kati mwenye asili ya DR Congo. Chaguo la kwanza na pili limeenda kwa Mzambia Moses Phiri ambaye inaelezwa kila kitu chake kwa ajili ya kutua ambaye inaelezwa kila kitu chake kwa ajili ya kutua Msimbazi kimekamilika kwa sasa akitokea Zanaco. Sasa huku chaguo la tatu likiwa ni striker Mkameruni Frank Mbella ama Frank Mbella Etuoga anayekipigia Asante Kotoko ya Ghana aliyejiunga mwaka jana, ambaye rekodi zake zinaonyesha katika mechi 19 amefunga mabao 15. Lakini sasa jina lingine la mwisho kwenye eneo hilo ni la Kinda wa mabao wa ligi kuu ya Uganda Sensa Lobi Manzoki, Mkongomani aliyechukua uraia wa Afrika ya Kati katika maeneo mengine yana wachezaji kutoka Afrika Kusini, lakini pia Nigeria na Zambia ambao watachukua nafasi ya wale ambao watakaotemwa. Hizo ndo taarifa ambazo zipo na zikufikia hapo ulipo. Hii ni Talent TV. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kumbuka pia kuachia comment tufahamu unatupata au tunakupata ukiwa wapi. Utakuwa umetisha sana. Hii ni Talent TV. Ciao.